Saa kadhaa kutoka sasa tunatarajia kwamba waziri mwenye dhamana atakwenda kuwasilisha ama kusoma bajeti kuu ya serikali ya mwaka 23/24. Bila shaka ni bajeti ambayo itaenda kuamua hatma na mustakabali wa wananchi. Lakini hivi sasa tumetembelea baadhi ya maeneo katika mkoa huu wa Dodoma, na hili ni soko ambalo ni miongoni mwa masoko yaliyoko ama yanayopatikana hapa mkoani Dodoma. Wacha nikupitishe ni kipi ambacho wananchi wanachokitarajia. Ni miongoni mwa masoko makuu yanayouza bidhaa mbalimbali hapa mkoani Dodoma nchini Tanzania. Licha ya ukongwe wa soko hili, lakini ni eneo muhimu na kitovu cha biashara kwa wakazi walio wengi kutoka ndani na nje ya mkoa huu. Kutokana na umuhimu huo, baadhi ya wakazi wana matumaini kwamba bajeti hii itaamua mustakabali wa siku zijazo na kupunguza mfumuko wa bei.
Bajeti ikisomwa tuone kwamba wanaturahisishia maisha. Na kuhusu vyakula labda na nini, tunaomba vyakula visiweze kutoka nje kwa sababu vyakula ni vichache. Kwa maana vikitoka nje hali ya maisha baadaye itakuwa mbaya, kwa sababu saa hizi tuko kwenye mavuno, lakini mchele uko 2000, 3200, 3500. Kwa maana baadaye mavuno yale yakiingia ndani lazima itakuwa ghali tena, mchele utauzwa 4000.
Kwa kweli serikali ingejaribu kutuangalizia mfumo ya biashara inavyokwenda. Vitu vinazidi kupanda bei kiasi kwamba tukienda, yani useme kwamba ngoja niende hapa labda nitapata, huoni hakuna, unakuta bei inakuwa juu zaidi mno, na vitu vinakuwa vipo ni vingi, lakini mfumo wa biashara kwa kweli ni mgumu sana, ambao unatubana sisi kufanya biashara. Ukiamka na shilingi 500 kama hii unamshukuru Mungu. Ukiamka na 500, ukiamka na 1000 unamshukuru Mungu. Lakini sasa hivi ukiamka na 500 yenyewe inakuwa ni shida. Bado ukienda hivi unakuta yani vitu ndio vinaongezeka, utafikiwa kila akiamka asubuhi ameongeza biashara bei.
Maana kiazi tu gunia sasa hivi linasimamia 120,000, 115,000. Ukija kwenye vitunguu mpaka 250,000 sasa hivi. Yaani sisi kama wafanyabiashara, ombi letu kwa serikali watusaidie kwenye vitu vipungue bei kidogo, ingalau tuendane na biashara jinsi inavyokwenda.
Kwenye bajeti ningeomba serikali iangalie sana mazingira, miundombinu ya mabarabara vijijini, kwa sababu ni changamoto. Tunapakia kama saizi mimi nimefika hapa kwa sababu ya changamoto ya mabarabara. Barabara zilokuwa hazina viwango vya lami, hazina changarawe za kutosha. Kwa hiyo unapakia kule, kutoka inakuwa yani tunatoka kwa bahati nasibu kwa kweli vijijini. Mimi natokea Morogoro vijijini, sehemu moja Kinole. Lakini ukiweza kuangalia mazingira tunayotokea, barabara ni mbovu, tena ni mbovu mno, ina mashimo ya kutisha. Sehemu chache tu zimepigwa vipande vya zege, lakini kuna mashimo.
Hii ni mara ya tatu kwa bajeti kusomwa chini ya uongozi wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Bajeti hii inasomwa wakati dunia inapitia changamoto mbalimbali ikiwamo migogoro ya kisiasa, athari ya mabadiliko ya tabia nchi, hivyo kupelekea kuwepo kwa athari kubwa za kiuchumi. Wananchi wana matumaini makubwa kwamba mara baada ya kuwasilishwa kwa bajeti hiyo hapo baadaye, hivi sasa haya yote ambayo wameyawasilisha bila shaka yataguswa katika bajeti hii ambayo itakwenda kuwasilishwa. Mimi ni Ronald Sonyo na hii ni TMC News.